Kuna swali moja rahisi sana nataka tuanze kwa kujiuliza kabla hatujakwenda kwenye presentation yetu moja kwa moja, na swali hilo litakuwa rahisi tu na reference yake itakuwa ni Fikrah Summit. Fikrah Summit mpaka hivi sasa ina zaidi ya miezi 5 kama nitakuwa sijakosea. Ndani ya hiyo miezi 5 kila mmoja anatakiwa ajitathmini yeye mwenyewe ni kitu gani ambacho kimebadilika kwake within those 5 months. Toka tumeanza kukutana kama Fikrah Summit, ni kitu gani ambacho kimebadilika kwako, iwe katika mindset, vyovyote itakavyokuwa, yani conscious au subconscious. Kama kuna mabadiliko yoyote ambayo unaona umeyapata within those 5 months ambazo tumekutana hapa kama Fikrah Summit, then tuko sahihi na we are networking. Lakini kama ndani ya hiyo miezi 5 ambayo tumekuwa tukikutana hapa hakuna kitu chochote, hauoni mabadiliko yoyote, perhaps you are not on the right place. So jina langu naitwa Ally Mfaume kama ambavyo nilijitambulisha hapo awali. Kitaaluma mimi ni mwanahabari, lakini pia ni events moderator, corporate events na ni mjasiriamali. Hivi sasa nimeanza na biashara yangu, nauza asali. Naomba ionekane hapa. Yeah. Inaitwa Jango Honey. Nani Lukman, naomba baada tupate picha ya hii bidhaa yangu. Ndio fursa zenyewe hapo. Tutakuja kuona kwenye networking how hivi vitu vinafanya kazi. So mada yangu ya leo ni the power of networking, unlocking opportunities for young leaders. Kama ambavyo nimeanza na mkadima wangu hapo mwanzo kwamba sisi wenyewe humu ndani tunatakiwa tujitathmini ya kwamba ndani ya miezi 5 ambayo tumekuwa tukikutana kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona? Kama yapo then uko sawa, lakini kama hayapo maana yake hauko sehemu sahihi. Networking is a critical tool for professional and personal growth, especially for young entrepreneurs aiming to make an impact in their career or fields. Networking ni moja ya njia muhimu sana ambayo inafanya mabadiliko na maendeleo kwako, iwe katika professional ama personal, kwa maana binafsi, lakini pia kwa maana ya kitaaluma. We all need people who can help us to achieve something in life. Na hapo nikasindikiza na quotation inasema, "If you want to walk fast, walk alone, but if you want to walk far, then walk with people." Rahisi sana kwamba ukihitaji kutembea kwa haraka tembea peke yako, lakini ukihitaji kutembea umbali mrefu tembea na watu. Sisi wote kwenye maisha yetu tunahitaji watu, lakini watu ambao tunawahitaji, tunahitaji watu sahihi ili waweze kutusaidia kuweza kufanya hatua ambazo zitakuwa sahihi. Tunahitaji watu ambao wanaweza wakatupa maarifa, tunahitaji watu ambao wanaweza wakatupa fursa. Zaidi ya asilimia 85, hii ni research ambayo imefanyika rasmi kabisa, kazi nyingi zaidi ya asilimia 85 watu wanazipata through network. Ni kwa sababu fulani alikuwa anamjua mtu sehemu fulani, akamconnect na mtu fulani akapata kazi. Tutakuja kuangalia kwenye tips ambazo hapa ndio kuna vitu vya msingi sana. Wengi tunafanya makosa kwenye ku network. Hapa sisi tunakutana kila siku, tunaweza tukawa tunasema kwamba tunafanya networking, lakini reasons tukawa tufanye networking. Many business ideas have come from networking. Nadhani wengi tunaweza tukawa mashahidi, hata Fikrah Summit ilianza from networking, eh? So why should we network? Sababu kwa nini unatakiwa unetwork? Access of opportunities, internships, jobs, collaboration partners. Nikaweka mfano wa Fikrah Summit hapa, tukajimwagia maua sisi wenyewe, na as I said before kwamba 85% of job opportunities are filled through networking. Wakati mwingine sio upendeleo, lakini ni rahisi sana mimi nikisikia kuna fursa sehemu inahitaji mwanasheria, kwa sababu namfahamu Saidi Zaharani, atakuwa ni mtu wa kwanza kumconnect kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu na yupo kwenye eneo langu. Lakini knowledge sharing, exposure to diverse perspectives, ideas and experience, learning from mentors and peers, enhancing personal growth. Ndani ya Fikrah Summit tumekuwa tukikutana, kuna watu wana field mbalimbali, watu wametoka katika career tofauti tofauti. Hizi zinatusaidia katika kushare maarifa. Kuna vitu vingi binafsi nilikuwa sivifahamu, lakini baada ya kuja Fikrah Summit kupitia brothers ambao tumekuwa tukikutana mara kadhaa, nimepata nafasi na fursa ya kuweza kuvifahamu. Kwa hiyo hii ni faida ya kunetwork. Lakini kingine ni building credibility and influence. Help to develop a personal brand through positivity, interaction and creating lasting impression on influential individuals.
They say birds of the same feather flock together. Ni rahisi sana kama mkakutana katika networking yenu mkawa na kitu ambacho kinachofanana, mna lengo ambalo linalofanana. Ni rahisi sana kwanza kutengeneza uaminifu. Tunakutana humu ndani, natumia sana mfano mzuri wa Afrika kwa sababu sisi tunafanya networking, lakini tunataka kujua, je, networking yetu ambayo tunafanya iko efficiency na tunaifanya kama ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo kukutana ambako tunakutana kila siku kunatengeneza kuaminiana, uaminifu moja, lakini kujuana sisi kama sisi, tunafahamu tabia ya mtu fulani, strength ya mtu fulani ni ipi na weakness ya mtu fulani ni ipi. Hiyo inakuwa ni rahisi kwenye hata kumtumia mwenzio kwenye fursa, lakini pale ambapo tunaona kuna mapungufu, basi tunafanya kunyanyuana. So if you hang out around five negative people, then you'll be the six, and if you hang out with positive people, you become like them. Rahisi sana, watu waga wanasema mambo kama hayo, kaa na waridi ili uweze kunukia. Unaweza ukikaa na matajiri, tunaamini kwamba unaweza ustajirike pale pale, lakini akili yako itabadilika, utaanza kufikiria kama wao na hautakuwa unafikiria kama mwanzo. Mwisho kabisa ni emotion and professional support, building resilience through shared experience and advices from brothers. Kuna watu wanaanzisha biashara, kuna watu wanaanzisha kampuni zinafeli, na mtu akiwa anapitia changamoto anaweza kakata tamaa, lakini kupitia networking, mnapokutana mtu anakwambia, "Bana, mimi pia nilianzisha kampuni yangu, ama mimi nilistruggle kwenye kuanzisha kampuni yangu, lakini nilifanya hatua moja, mbili, tatu." Inasaidia, inakutengeneza emotion, lakini pia professional, kwamba sitakiwi kukata tamaa. Kama ni changamoto, wapo wenzangu pia walipitia changamoto na wakafanikiwa kwenye biashara zao. Huo ni umuhimu. So tips for effective networking. Hapa ndo pa muhimu zaidi ambapo pia sisi humu ndani wote tunaweza tukajipima na kuona tunafanya effective networking ama tunakutana kupoteza muda kwa sababu labda hatuna mambo mengine ya kufanya au muda huu uko free, ndio maana tunaupoteza muda, ama tunafanya hiyo networking. Kitu cha kwanza kabisa ni be intentional. Jua kwa nini nakutana na hawa watu. Have a clear goal for networking. Example, mentorship, career advice or collaboration. Have a clear goal. Have a clear goal. What do you want to achieve? Unapokuja Fikra, andaa akili yako, jua ni kitu gani ambacho nataka mimi nikiachieve kutoka kwa wanafikra. Kuna kitu amekisema mwenyekiti kizuri sana cha kwamba sema unahitaji nini kutoka kwa wenzio. Tunaamini ya kwamba unapoenda ku network kama kukutana na watu, unatakiwa unufaike na kitu fulani, usiende tu just kupoteza muda. As kama vijana ambao tuna malengo, kuna vitu tunataka kuachieve. Kila sehemu ambapo unapokutana na watu, maana yake hutakiwi kuondoka kama ambavyo ulivyoenda, lazima kuwa kuna utofauti. Kwa hiyo be intentional. Angalia una lengo gani wewe wakati unakuja Fikrah Summit, lengo lako lilikuwa nini? Kitu gani ambacho unataka kuachieve career wise on personal level? Lakini start small ni kitu kinachofuata, ni tip muhimu sana. Attend local event, start to connect on a family levels, friends, colleagues and online platforms. Kuna watu hawawezi kunetwork. Networking pia ni skill kama skills nyingine ambayo mtu anatakiwa awe nayo ajifunze. Sio kila mtu anaweza kunetworking na watu. Kuna mtu yeye anapenda kukaa mwenyewe, wakati mwingine ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, lakini kwenye dunia ya sasa tunasema tunahitajiana sana. Huwezi ukafahamu vitu vyote ukikaa mwenyewe, lazima uhitaji watu ambao unaweza ukaenda nao. Kwa hiyo anza kujifunza kidogo kidogo how to network, na unaweza kuanza ku attend local event, start to connect with on family level, friends, colleagues and online platform. Hii itakujengea uwezo sasa, utapata hata nafasi ya kunetwork na watu wengine ambao wanaweza akaenda akabadilisha maisha yako. Kuna watu wamepata deals kubwa, watu wamepata tenda kubwa kwa sababu tu ya kunetwork vizuri na watu, wakajitambulisha vizuri kwa watu, mwisho wa siku wakapata biashara ama wakapata deals za kufanya. But also be authentic. Approach people with a genuine interest, not just for personal gain. Show curiosity and actively listen. Tunaposema kwenye kunetwork, kwa mfano sisi vijana mara nyingi huwa tunawafuata watu ambao wametuzidi kidogo, ama tunawafuata watu ambao wanaweza wakatupa ajira ama wakatupa kazi. So ukienda kwa mtu kama huyo, hakikisha unakuwa you have a genuine interest. Usiende pale labda ili upate pesa. No, unaweza ukaenda pale kwa ajili ya kupata maarifa, nenda pale kwa kujua on how vitu vinafanyika, na hata yule mtu atakupa muda wake. Watu wengi huwa wanafeli kwenye unapomface mtu, Kila mtu yuko busy, tunajua hivyo. Ili mtu akupe dakika yake moja, ni lazima umshawishi kwa nini unaitaka ile dakika yake moja. Huwezi mtu ukamwomba dakika moja ukafika pale ukaanza kuelezea shida yako na matatizo yako. Mpe thamini value ile dakika moja ambayo mtu anakupa. Kama anaweza kukusaidia, ajue anaweza kusaidia katika engo gani na katika fursa gani. And then leverage technology. Use social media platforms. Tulifundishwa hapa namna ya kutumia LinkedIn ambayo hii inasaidia sana to connect on professionals. Wewe ni engineer kwa mfano, unatakiwa connect na engineers wenzio. Ni rahisi sana kuweza kupata taarifa, fursa zinazotokana na career yako kama uta connect na watu wa career yako. Kuconnect, unahitaji connect katika maeneo tofauti kadri ambavyo unavyohitaji mtu kukua on professional level, on personal level. Kuna watu muhimu ambao unatakiwa ukae nao ili uweze kukua professionally, lakini kuna baadhi ya watu unatakiwa ukae nao ili uweze kukua upande wa religious. Kuna watu unatakiwa ukae nao ili uweze kukua on emotion. Kuna watu unatakiwa ukae nao ili uweze kukua on personal level. Kwa hiyo lazima pia uchague aina gani ya watu unakaa nao ili kuweza kukua on career wise. Kina nani unatakiwa ukae nao uweze kukua kwa upande wa dini na kukuza imani yako. Watu gani unakaa nao ili uweze kukua on emotional intelligence. Last but not least is follow up. Stay in touch with the people you meet through emails, message or meetups. Communication is a key. Tunafeli sana hapa kwenye networking. Unapokutana na mtu mara ya kwanza, kwa mfano mmekutana kwenye events, mkabadilishana mawasiliano, kwa mfano mtu anaweza akawa na fursa ya kukupa, lakini kwa sababu hakukuwa kuna follow up, ni rahisi nyie watu wawili mkapotezana. Huwa tukienda kwenye mashughuli, kwenye events mbalimbali, tunaambizana kwamba haya ni muda wa kufanya networking. Watu wanakuta wanazungumza, wanabadilishana mawasiliano pale, lakini baada ya hapo inaishia hapo hapo. Make follow up, jua mwenzio anafanya kitu gani, unaweza ukapata kitu gani kutoka kwake, yeye anaweza akapata kitu gani kutoka kwako. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza hiyo networking yako ikawa useful. Na mwisho kabisa, for those who face challenge in networking, people like introverts and shyness, you can start small steps like initiating conversation in small groups because there is no way you can improve without networking. Dunia hii ya sasa tunahitajiana, ndio maana sisi kama vijana tumeamua kukaa hapa, lakini hii peke yake haitoshi, bado tunahitaji kukua zaidi, pengine zaidi ya hapa. Kuna watu tunawahitaji zaidi, tunatakiwa tujifunze namna ya kunetwork na hao watu ili waweze kutufanya sisi tukue na tufikie malengo yetu. So networking is not just about exchanging contracts, it's about building meaningful relationships that lead to growth, collaboration and success. Networking open doors to opportunity that may otherwise remain closed. Nitatoa mfano mdogo sana wa networking. Tukiitaja taasisi yetu ya Nahali. Nahali mimi ilinipongeza, yani sasa naelezea umuhimu wa networking, namna ambavyo mimi binafsi ulinisaidia. Mimi nilipongezwa na Nahali. Baada ya kupongezwa na Nahali nikaanza ku networking na watu wa Nahali. Nikawa volunteer wa Nahali. Baada ya kuwa volunteer wa Nahali nikiwa nasoma chuo University of Dar es Salaam mwaka wa kwanza, kuna event ambayo ilikuwa inafanyika DUCE ya kuwapongeza vijana wengine. Mimi nilienda kama volunteer. Wakati niko pale, walikuja watu kwa ajili ya kuchukua ile tukio kucover habari, watu kutoka Africa TV. Wale watu walikuja kwa ajili ya kuchukua lile tukio la pale, mimi nikiwa siwafahamu kabisa. Mimi nawafahamu watu wa Nahali, lakini kupitia brother wa Nahali ambaye nilikuwa namfahamu akaniambia mkutana na wale watu, umeona, zungumza nao, unachosomea wenyewe ndicho wanachokifanya. Nikakutana na mtu mmoja wa Africa TV, ilikuwa 2019 nadhani kama sijakosea. Nikakutana na mtu mmoja wa Africa TV, nikaongea naye, nikafanya naye mazungumzo. Baada ya pale tukawa tuna mazungumzo, nikaenda ofisini kwao. Hivi sasa navyozungumza na zaidi ya miaka 4 niko Africa TV, toka nasoma nikiwa chuo mpaka nimemaliza. Yote ni umuhimu wa networking. That's all for today.